Tayari
Ah, mimi niko tayari kabisa.
kabisa kuwa Muislamu, hata usiogope wala usio nini. Hii ni imani wala hujapotea, sawa?
Siwezi ogopa, si ndio? Ndio, siwezi ogopa, lakini haina madhara yoyote.
Ah, utasema nyuma yangu, sema haina madhara yoyote.
Ndio, mimi nimekubali.
Nitakwambia kwa Kiarabu alafu nitarudia kwa Kiswahili ujue nini maana yake, sawa?
Eh, sawa sawa sawa.
Sawa sawa, sema bismi lahi arrahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu la.
Bismi bismillahi arhaman rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu la.
Hiyo ni kwa lugha ya Kiarabu. Warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wa chaneli yetu ya Tauhid Islamic Preachers ama Yusuf Da-WAA Kenya, tunawakaribisha tena katika programu zetu katika Da-WAA Mitaani. Leo tumekutana na vijana na wenyewe tu wametuita ili tuzungumze maneno mawili matatu. Pengine ningeanza kujitambulisha. Mimi naitwa Saidi Abdi Mwirigi, mimi ni Muislamu. Sijui ndugu yangu unaitwa nani?
Mi naitwa Ian.
Ian nani?
Ian Gishora.
Ian Gishora. Kohana atia?
Kwega muno.
Ohoro waku?
Mwega biũ.
Mwega biũ. Naam. Hebu naye ndugu yangu naye dunia, wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mi naitwa Taras Kema,
Taras Kema, Muislamu ama Mkristo?
Mi Mkristo.
Mkristo kabisa. Na wewe ndugu yangu?
Na mimi naitwa Patizo Kori Wakasenke.
Patizo Kori wa Kasenge, ile mbuzi ama
Eh, Wakasenke. Ah, Kasenke, Kasenke.
Kasenke, si Kadhenge. Na wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Brian Gadhofia.
Brian Gadhofia.
Eh, tuko salama.
Mko salama? Sasa hii chaneli yetu ni chaneli ya dini ya Kiislamu, lakini inahusika na dini zote. Ni kama vile tunafanyaga debate hivi, tunafundisha Wakristo kuhusiana na Uislamu na hao Wakristo pia wanatufundisha kuhusu Ukristo wao, si ni kweli? Maana hatujui ni nani, pengine hatujui katika vitabu ni nani yuko sawa na nani hayuko sawa. Hebu ningeanza na wewe, umeniambia jina yako ni nani?
Ian.
Ian. Ian, wewe unaenda kanisa gani?
Mi naenda PCA.
Unaenda PCA. Huyu kwanza ni wa PCA. Wewe na wewe unaenda kanisa gani?
Catholic.
Catholic. Na wewe?
Mi ni PCA.
PCA. Na wewe?
Mimi ni Catholic.
Catholic. Kwa hivyo huyu ni PCA, huyu ni Catholic, huyu ni PCA, huyu ni Catholic. Na nyote mkiwa wa hizo kanisa mnamfuata Bwana Yesu kabisa mia filmia.
Mi namfuata mia kwa mia.
Na wewe ndugu yangu, na wewe,
Mia kwa mia.
Ya, mia kwa mia.
Mia kwa mia nafuata yeye.
na wewe. Na katika maandiko pengine huyu Bwana Yesu alikuwa akienda katika hizi kanisa ya Katoliki ama alikuwa akienda PCA? Ndugu yangu.
Dini yake ilikuwa Catholic.
Yeye alikuwa Mkatoliki. Na wewe wasemaje? Na wewe ni wa PCA? Huyu ni wa Katoliki amesema yake ndio Yesu alikuwa akienda. Na wewe PCA?
Alikuwa anaenda PCA.
Alikuwa anaenda PCA. Kwa hivyo alikuwa endi Katoliki. Sawa, asante sana. Na wewe wasemaje, alikuwa akienda gani?
Mimi nitasema alikuwa akienda Katoliki.
Alikuwa akienda Katoliki. Na wewe PCA?
Mi nasema hakuwa na dini, alikuwa wa zote.
Ah, wewe sasa ndio umeharibu kabisa. Unajua kwa nini nasema wewe ndio umeharibu? Mtu asiyekuwa na dini anaitwa nani?
Ah, huyo mwenye hana dini huyo ni pagan.
Huyo ni pagan ama kafiri kwa Kiswahili. Sasa wewe unataka kutuambia Yesu alikuwa kafiri?
Hakuwa kafiri.
Hakuwa kafiri, si ni kweli? Alikuwa na dini, si ndio?
Alikuwa na dini lakini zote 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 kwa pamoja.
Alitambua dini zote kwa pamoja.
Eh,
Sasa mfano kama alitambua dini zote kwa pamoja, unajua saa hii kama huyu kiongozi wetu yuko hapa, anajua dini zote, anajua kuna Uislamu, anajua kuna Ukristo, kuna Ubaniani, lakini yeye ako na dini yake, si ni kweli?
zote. Ako na dini yake.
Unaweza sema yeye ni Mkristo.
Ni Mkristo.
Huyu Yesu ni kweli alitambua dini zote, lakini dini yake ilikuwa dini gani?
Dini yake sasa, kwa dini yake hapo sasa sijui hapo.
Hapo haujui. Na katika kanisa mnafuata kitabu gani? Qur'ani ama Biblia?
Biblia.
Mnafuata Biblia. Na unajua sasa wewe ukisema Yesu alikuwa ni Mkristo, na mimi pia dada Yesu alikuwa nani?
Alikuwa nini?
Alikuwa Muislamu.
Muislamu.
Unaona, lakini kuna vitabu ambavyo Mungu ametuma. Ametuma Taurati, ametuma Zaburi, ametuma Injili na ameleta kitabu cha Qur'an, si ni kweli? Na huyu Yesu sana sana wanaomfuata yani katika imani yao ni ya kwamba Yesu alikuwa akitumia kitabu cha Injili, si ni kweli?
Injili ya
Na sio imani tu ndio ukweli, kitabu chake kilikuwa kitabu cha Injili.
Cha Injili.
Kidogo utaniruhusu nikusomee maandiko mawili matatu ili tuone, hebu nishikie mic ili tuone pengine ni alikuwa akifuata gani, alikuwa Muislamu ama alikuwa Mkristo ama alikuwa dini gani?
Ni sawa sawa tu.
Maana tukisoma katika kitabu cha Yohana 14:6, hii ni kitabu cha Biblia, hebu hakikisha kabisa, si ni Biblia hii kabisa, si ni kweli?
Tusome hiyo nini? Yohana. Hii ni Biblia. Maandiko matakatifu.
Hebu maandiko matakatifu tuangalie katika kitabu cha Yohana Yohana 4:16. Yohana ndio 4 mstari wake wa 16.
16.
16:4. 16:4. Upepo kidogo inatatiza.
Yohana
Yohana
16.
14:6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Si ni kweli?
Kwa njia mimi ya amesema
Huyu ni Bwana Yesu anasema katika kitabu cha Biblia ya kwamba yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila afuate njia ya nani?
Ya Yesu,
Ya Yesu, sawa. Kwa hivyo ina maana ili mimi na wewe tupate uzima wa milele mpaka tufuate matendo ya nani?
ya Yesu.
Matendo ya Bwana Yesu. Mfano kama Yesu alikuwa akiingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Tuingie kanisani, tuingie msikitini huko.
Kama alikuwa akiingia msikitini, mimi na wewe tuingie msikitini, si ni kweli? Na kama hakuwa na dini, mimi na wewe tukae hivyo bila nini?
Tuka hivyo, tuka hivyo bila dini.
Hebu tuangalie sasa katika maandiko, utanisaidia Maiki. Katika maandiko, je, huyu Yesu alikuwa katika matendo yake alikuwa ni yapi?
Ya.
Ukisoma pia katika kitabu cha Mathayo 11:29, Yesu anasema hivi 11:29. Anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Bwana Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Unaona?
Ya.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaliwa tujifunze kwa nani? Kwa Bwana Yesu, si ni kweli?
Kwa Bwana Yesu. Ya.
Na ndio nikakwambia kama Yesu alikuwa ni Mkristo, mimi na wewe tuwe kina nani?
Tuwe Kristo.
Tuwe wa Kristo. Nataka hii mic utumie wewe sasa. Mimi sauti yangu ni kubwa.
Ah, sawa sawa.
Ina maana kama Yesu alikuwa ni Mkristo, mimi na wewe tuwe nani?
Tuwe Kristo, tuwe Islamu.
Kama ni Muislamu tuwe kina nani? Hebu tuangalie katika matendo yake. Leo ukiona mtu siku ya Jumapili amebeba Biblia, ameiweka kwenye kwapa, amevaa suti na tai, anaenda kanisani, huyo anakuwa dini gani?
Ya. Huyo dini yake ni Mkristo.
Ni Mkristo. Very good.
Ya, ni Mkristo.
Na ukiona mtu siku ya Ijumaa amevaa kanzu yake, kofia yake kama hii, anaenda msikitini siku ya Ijumaa, huyo ni wa dini gani?
Huyo ni Muislamu, Muislamu ya.
Ni Muislamu. Hapo umemtambua ni Muislamu kwa sababu ya mavazi yale amevaa, na huyu umejua ni Mkristo kwa sababu yale mavazi amevaa, na siku anaenda ni katika nyumba ya ibada na nyumba zake zao za ibada.
Ya mavazi ya aliyovaa na siku yenye anaingia nini hapo. Anaenda ya.
Hebu tumwangalie Bwana Yesu alikuwa anaingia katika nyumba gani, sawa? Ili mimi na wewe tumfuate huyu Bwana Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4 mstari wake wa 16, sawa? Anasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu tabia yake na desturi yake, sijui kama unajua nini maana ya desturi ama tabia, si ndio?
Desturi ni tabia, tabia mtu ya
Kama tugo mutugo ya Bwana Yesu, siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa nini?
sinagogi ya
Sinagogi, sawa? Na ili mimi na wewe tumfuate Bwana Yesu, inabidi tufuate matendo yake na mienendo yake. Na tumeambiwa mfano kama Yesu yuko mbele na mimi niko nyuma na uko nyuma, sawa? Anapiga anaenda emwe igere akaingia kanisani. Mimi na wewe tunafaa leo tufanye nini?
Tufuata hiyo tu nini ya
Tumfuate. Lakini sasa wewe unaingia kanisani, mimi naingia msikitini, lakini Yesu anaingia katika nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Wewe uone hapo tumeteleza,
Tumeteleza hapo, tumeteleza juu sasa.
tumeanguka tena, kuteleza na kuanguka miguu juu, si ni kweli? Hebu tuone, je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi. Ah, sijui maana yake, sijui maana yake, lakini najua ni pahali patakatifu pa nini pa kuombea ama kutolewa nini ibada.
Unajua maana yake? Hujui maana yake. Hebu tuangalie mahali patakatifu kufanyia ibada, sawa? Wewe na Biblia na mimi nani kweli?
Biblia ndo kweli.
Biblia ndio kweli, si ni kweli? Hapa kuna maneno magumu magumu ya kitabu cha Biblia. Nadhani tutakubaliana mimi na wewe, walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Je, tuna Roho Mtakatifu anaweza kudanganya?
Hapana, hapana.
Hawezi kudanganya, si ni kweli ndugu yangu? Kwa hivyo ina maana akituambia tafsiri ya jina kama sinagogi ni msikiti, mimi nawe inabidi tufanye nini? Tukubali.
Kubali,
Akisema ni kanisa, mimi nawe tufanye nini?
tukubali.
Tukubali, maana wameongozwa na Roho wa nani? Hebu tuangalie, wewe nataka ujisomee mwenyewe, si umeenda shule? Hebu maiki iwe pande yako. Sinagogi ni nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi, sawa?
Yeah.
Na tumekubaliana
Yes,
tumekubaliana, ukiona mtu anaingia kanisani, huyo ni nani? Dini yake huyo ni Mkristo.
ni
Na ukiona mtu anaingia msikitini, huyo dini yake ni dini gani?
Muislamu.
Na Biblia inatuambia huyu Bwana Yesu desturi yake, tabia yake, Bwana Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Na watu walioandika Biblia wametutafsiria kwamba sinagogi ni nini?
Yeah. Sinagogi,
Ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo ina maana huyu Bwana Yesu dini yake na taratibu zake zilikuwa za dini gani? Wasema tu kweli, za Kiislamu.
Zilikuwa za kulingana ni nini inatuelekeza ya Kiislamu sasa hapo.
Kwa hivyo ina maana alikuwa nani? Ni Muislamu.
Tunakubaliana hapo ama bado?
Tunakubaliana, lakini bado kuna kwa maandiko.
Kwa maandiko, si ni kweli? Yeye ni Mkristo akaomba msikitini. Wewe ni Mkristo unaweza ingia msikitini? Sema tu ukweli.
La hasha.
Hawezi ingia msikitini.
Kwa sababu desturi za
Lakini tunaambiwa desturi yako ni kwenda wapi? Kwa sababu wewe ni nani?
kanisani. Mkristo.
Na huyu Bwana Yesu desturi yake ni kwenda wapi?
Msikitini.
Kwa sababu yeye ni nani?
Mkristo.
Hapana, ni Muislamu. Kweli wanaoingia msikitini dini gani?
Muislamu.
Lakini
Nataka pale uko na tashwishi. Tunasaidiana.
sawa, nishakubali kubaliana na wewe. Kama alikuwa anaenda msikitini, basi alikuwa Muislamu.
Alikuwa ni Muislamu, sawa? Nataka nikutoe ile roho yako, ile kitu ambacho unaona pengine kuna shaka. Nataka nikutoe shaka. Tumekubaliana kabisa katika mavazi. Ukimwona mtu anavaa suti na tai Jumapili, huyo kawaida yake anaenda kanisani. Sawa?
Sawa.
Mtu anavaa kanzu na kofia, huyo anaendaga msikitini.
Msikitini.
Sawa? Hebu shika mic ni yako. Hebu tumwangalie huyu Bwana Yesu, yeye alikuwa anavaa mavazi gani? Sawa? Kwanza tumeona somo la kwanza alikuwa anaingia msikitini. Si ni kweli?
Tuone hapo kwa mavazi.
Wewe usiseme maana unaweza kuwa unadanganya. Wacha tusome katika kitabu cha Luka 3:11.
Wacha
Na unaona anasoma Biblia.
ni Biblia, ni Biblia.
Hata sijasoma Qurani, kwanza ni Biblia.
Qurani bado ni Biblia hii.
Hiyo ni Biblia. 3:11 kitabu cha Biblia inasema hivi, 3:11, akajibu akasema, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili.
Mbili.
Huyu ni maana ni mafundisho ya Bwana Yesu.
Haya.
Hata ukianza kutoka juu. Anasema akajibu, akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na nini?
Na kanzu.
Na kanzu. Sawa? Mimi hata sina moja, tuko na gunia nzima ya kanzu kwa nyumba. Sawa? So na Yesu mafundisho yake ananiambia nikiwa na mbili nikupatie ngapi?
Moja.
Wewe unayo?
Mimi sina kanzu.
Sina, una kanzu. Nikikupa kanzu, je, utachukua?
Nitachukua.
Na ukichukua utakuwa ukichukua leo uvae, ukitembea Mweiga, watu watasema umekuwa dini gani?
Atasema mimi ni Muislamu.
Watasema wewe ni Muislamu. Tumepata somo la pili la Bwana Yesu. Anasema ukiwa una kanzu mbili umpe asiye na nini?
Kanzu.
Na nyinyi nyote hamuna kanzu.
Kanzu.
Na kanzu tunazo mingi. Mnasemaje niwaletee moja moja?
Ndio.
Ndio, na
Ndio tuletee kanzu.
Tule
nikiwaletea moja moja ina maana mmekubali kumfuata Bwana Yesu, muwe dini gani?
Waislamu.
Mko tayari kuwa Waislamu?
Ndio.
Kabisa ndugu yangu.
Kabisa.
Sasa utarudia maneno yangu kwa Kiarabu, alafu tunarudi na Kiswahili, sawa? Wala usiogope. Sawa sawa.
Siogope.
Usiogope, usiogope. Wewe ni mwanaume.
Wacha kwanza huyu aanze.
Wewe uko tayari
Ah, mimi niko tayari kabisa.
kabisa kuwa Muislamu? Hata usiogope wala usio nini. Hii ni imani wala hujapotea, sawa?
Siwezi ogopa, si ndio? Si ndio, siwezi ogopa, lakini haina madhara yoyote.
Utasema nyuma yangu, sema haina madhara yoyote.
Ndio, mimi nimekubali.
Nitakwambia kwa Kiarabu alafu nitarudia kwa Kiswahili ujue nini maana yake, sawa?
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa, sema bismi lahi arrahman rahim ashhadu
Bismillahi arhaman rahim. Ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu la.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulu la. Hiyo ni kwa lugha ya Kiarabu ili watu wasione kama pengine umepotea, utarudia kwa Kiswahili, sawa? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, mwenye kuhurumia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa huruma, mwenye kuhurumia.
Yani nakiri kwa moyo, yani nakiri kwa mdomo, natamka kwa mdomo na nakiri kwa moyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wala sio zaidi ya mmoja.
Nakiri kwa moyo, nakiri, natamka kwa mdomo, na nakiri kwa moyo na kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja wala si zaidi la wa mmoja.
Na yashuhudia kwamba Muhammad, Yesu, Ibrahimu hao ni mitume wa Mungu.
Nashuhudia kwamba Muhammad, Yesu, Ibrahimu hao ni mitume wa Mungu.
Mwenyezi Mungu zidi kuniongoza na unisilimishe.
Ee Mwenyezi Mungu, zidi kuniongoza na unisilimishe.
Umeona tayari umekuwa nini?
Muislamu, hakuna mambo makubwa.
Kuna mambo makubwa hapo. Kuna mambo ya kutumbukizwa katika maji.
Hapana.
Kuna mambo ya kubatizwa sijui kama mara tatu. Unaweza tumbukizwa kwa maji na hii baridi ndugu yangu ukatoka na nini?
Hapana.
Na limunia.
Utatoka na
Lakini katika Uislamu unatamka tu maneno machache.
maneno machache, hakuna kitu ngumu.
Kuna kitu ngumu hapo? Sasa kitu inafuata ili watu wajue wewe ni Muislamu. Tuna katika kitabu cha Isaya 62, Isaya 62, katika kitabu cha Isaya kuna kitu inasema baada ya kusilimu.
Isaya.
Isaya 62 kuna kitu ambayo unafaliwa uambiwe 62:2, Isaya 62:2 inasema hivi, inasema 61:2 ama ni ngapi? Inasema na mataifa wataiona haki yako Unaona? Saa hii Uhuru tayari ashajua kuna Muislamu ameongezeka. Sawa? Na wafalme wote wataona utukufu wako. Saa hii utukufu wako ni gani? Ukishaingia katika Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, ama Muhammad na manabii wengine wanatufundisha, ukiingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu anakusamehea madhambi yale yako yote.
Yote.
Saa hii wewe umekuwa mtakatifu, ni kama mtoto mdogo. Sawa sawa?
Mimi ni kama mtoto mdogo.
Mtoto mdogo asiye na nini? Na dhambi. Ni kweli kabisa.
Asiye na dhambi.
Sasa ukifanya dhambi ndio utaandikiwa, lakini saa hii Mungu amekufutia makosa yako kwa kule kumkubali na kukubali manabii wa Mungu.
Ndio. Amenifutia hiyo makosa yangu yote.
Sawa?
Sawa.
Nawe inasema nawe wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Hiyo ni Biblia inasema utaitwa jina jipya.
Utaitwa jina jipya.
Sasa katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kuna Yusuf, kuna Said, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Ali, kuna Othman, kuna Daud, kuna Musa, kuna Ibrahim.
Isa, Ali, Osman, Daud, Musa, Ibrahim.
Ungependa jina gani?
Mimi ningependa Hussein.
Ungependa Hussein. Yule yuko nyuma ya kamera anaitwa Hussein.
Naitwa Hussein.
Umechukua kama jina lake. Sawa, karibu sana katika Uislamu.
Ungejiita Omali, Omali ndio safi.
Asante sana.
Ile amechagua ndio sawa. Yeye amekubali Hussein.
Hussein, mimi nimechagua Hussein.
Na nadhani hatuko katika jokes, umekuwa sawa.
Hapana, si jokes. Si jokes.
Haya, sawa, utachukua namba yangu alafu tutawasiliana vile utapata kanzu na kila kitu, sawa?
Sawa sawa.
Karibu sana katika Uislamu. Nani mwingine yuko tayari? Msiogope bana. Wewe umerudi nyuma.
Mimi nimerudi nyuma siku nyingine.
Na wewe ndugu yangu.
Hapana.
Na nani mwingine yuko tayari? Ni maneno ya Mungu wala hakuna kulazimisha. Namba yangu chukua 07.
Blante kila pata nini?
Ni maneno ya Mungu wala usije ukaogopa. Kwa hivyo tuko katika dawa mitaani, hapa ni katika mji wetu wa Mweiga. Kile ni Mweiga, ni Nyeri County. Leo siasa zinapigwa kule na sisi huku tunatangaza maneno ya nani? Maneno ya Mungu. Vijana wangu, vijana wetu hawa tayari tumewafikishia maneno mawili matatu. Hata ukiwauliza nadhani wamejua ya kwamba leo, kutoka leo unajua Yesu ni dini gani?
Yesu ni dini ya Kiislamu, lakini bado sijaitikia, sijaridhika vile.
Ni wapi hujaridhika tusaidiane?
Hakuna pale venye nimelelewa nini kulingana na venye
Vile umelelewa eh?
bado sijaamini hiyo nini, sijaiamini.
Okay, mambo ya
Mimi kalelewa mamangu, mimi kalelewa nikiwa mdogo, mamangu ni Mkristo, babangu Mkristo.
Nikapata mimi Mkristo saa mi saa unaona
Watu wetu kwa baba yake, babu yangu Mkristo, nyanya yangu Mkristo.
babu yako.
Sasa mimi kawa ngumu.
So hiyo ndio kitu na ndio inakuwa ngumu kwako. Na sasa kama
Lakini mimi kajua Yesu alikuwa Mkristo kwa sababu alienda kuswali pale msikitini.
sasa anayeswali msikitini ni Mkristo ama ni Muislamu?
Ni Muislamu.
Kwa hivyo umejua leo, kutoka leo Yesu ni dini gani?
Ni Muislamu.
Very good. Sasa kuna kitu ningependa nikusaidie. Hata katika kitabu cha Biblia Yesu anasema katika Biblia, hebu nisaidie kitabu cha Biblia kidogo.
Biblia.
Nishikie hapa. Katika kitabu cha Mathayo 7:24. Hebu sikia vile Bwana Yesu anasema. 7:24, kitabu cha Mathayo 7:24. Hiyo ni Qur'an, hata usiogope, soma tu. 7:24. Yesu niko na Kiswahili. Basi kila asikie hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Mwenye akili. Kwa hivyo ukisikia maneno ya Bwana Yesu na uyafate utafananishwa na mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
mwenye akili
Mwenye akili. Sawa sawa. Alafu 26 Yesu anasema, na kila asikia hayo maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpumbavu.
Sasa wewe mwenyewe ndio unafalia uchague.
Chague.
Sawa sawa.
Mimi nishasikia.
Ikiwa Yesu mambo yake yalikuwa katika msikiti, inafalia umfuate uende wapi? Msikitini.
Msikitini.
Utakuwa mwenye nini?
Mwenye akili.
Lakini ukikosa kwenda msikitini, ukose kumfuata Bwana Yesu, Yesu anasema wewe unabaki kuwa nani?
Pumbavu.
Mpumbavu. Sasa wewe mwenyewe ndio utajichagulia, unataka kuwa mwenye akili ama unataka ukae ukiwa mpumbavu.
mpumbavu,
Sasa wewe mwenyewe hiyo ni kazi yako, sawa sawa. Maana tumeona katika maandiko ya kwamba huyu Bwana Yesu matendo yake, angalia hata katika ibada zake, yaani nakuonesha kabisa ili usiwe na shaka. Na katika matendo yake ukisoma katika Mathayo 26, Mathayo 26:39 tunaambiwa huyu Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo. Ni maneno ya Yesu, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema. Kifulifuli ni kuanguka chini namna hii. Kuanguka chini alafu unaweka kichwa
Hapo.
unaweka kichwa chini.
hiyo ndio inaitwa kifulifuli.
Ndivyo.
Unaona? Na ukiangalia leo, nikuulize swali leo, ukiona mtu amepiga magoti namna hii, anainua mikono hivi, huyu unajua ni wa dini gani?
Huyo ni Muislamu.
Piga magoti, anainua macho, huyo ni Mkristo, sawa.
Ni Mkristo,
Kristo eh.
Lakini ukiona mtu ameweka uso wake chini namna hii, inakuwa dini gani?
Chini eh. Huyo ni Muislamu.
Muislamu.
Muislamu. Na Yesu ameanguka chini mpaka kifudifudi, ameweka paji lake uso chini, huyo anakuwa dini gani?
Wewe ni Muislamu.
Nimekupatia mafunzo mangapi ya Bwana Yesu?
Tatu.
Matatu, ya kwamba huyu Bwana Yesu alikuwa dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Sasa it's up to you, wewe mwenyewe tu ndio utajiamulia. Na ndio Qur'ani kuna swali inatuuliza hapa. Ukisoma Qur'ani, Ustadh Hussein ni ngapi? 7. 270 ama ni ngapi? 270. Qur'ani 270 kuna swali Qur'ani inatuuliza. Kabisa. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Na sasa tumewaambia yale ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameteremsha. Huyu Bwana Yesu alikuwa ni Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, hao wote walikuwa ni Waislamu. Bali wao husema tutafuata tuliokuta nao nani? Baba zetu, sawa? Na ndio nyinyi tumewauliza, je, mko tayari kuwa Waislamu? Mkasema hapana, mtafuata yale mliokuta nao nani? Baba zenyu. Sasa Qur'ani inauliza, je, hata kama baba zenyu, baba zao walikuwa wafahamu chochote na wala hawakuongoka, yani wamepotea, je, mtawafuata tu? Ndio Qur'ani inakuuliza. Ikiwa huyu baba yako uko katika Ukristo, huyu mama yako uko katika Ukristo na amepotea, Qur'ani inakuuliza, je, utamfuata tu? Hata kama amepotea utazidi kumfuata tu? Umekuta Yesu alikuwa anaenda wapi? Yani alikuwa ni Muislamu, sawa? Alikuwa matendo yako ni ya Kiislamu, mavazi yake ni ya Kiislamu, ibada zake ni za Kiislamu. Sasa Qur'ani inakuuliza, na huyu baba yako hamfuati Bwana Yesu, je, utazidi kumfuata tu huyu baba yako?
Hapana.
Hebu hiyo namba.
07.
Hapo ikawa ngumu kwa sababu baba yangu ni hatari sana.
Baba yako ni hatari, utafuata.
Akisikia mimi nimekuja hapo na kanzu, hata ataweza nifukuza.
Uko na miaka mingapi saa hii?
Mimi niko na miaka 23.
23. Wewe ni mtu mzima, lakini kwa vile uko chini ya baba mpaka saa hii, wewe utakaa utafikiria
Hata mwenye sasa mbaya zaidi ni babu, kwa sababu babu ameishi kuwa wale watu wa kiti ya mbele pale kanisani.
baba. Sawa sawa. Kwa hivyo sawa ndugu yangu, kwa hayo machache lakini umeshukuru.
Nashukuru.
Sawa. Kuna mtu mwingine pengine ako na swali? Kuna mtu pengine ako na swali angeuliza? Sawa, namba yangu nakupatia sasa.
Waislamu mtaniletea bibi. Nikiingia kwa Waislamu mtaniletea bibi?
Tukiingia katika Uislamu, wewe sasa uko na bibi?
Hapana.
Na katika ukweli wewe sasa ni Mkristo.
Eh,
Wakristo ndio watakuletea bibi ama utajitafutia?
nitajitafutia.
Basi hata katika Uislamu sisi wenyewe tunajitafutia. Kwani huko kwa Waislamu hakuna wanawake?
Kuna wao.
Kuna wanawake?
Eh.
Inategemea na mapito yako tu, sawa.
Eh.
So usisilimu kwa sababu ya mwanamke ama kwa sababu ya kuoa. Wewe silimu kwa sababu ya kujua nini?
Kristo.
Kujua ukweli, sawa.
Eh.
Waonaje leo uwe Muislamu?
Haa, sitaki.
Kwa nini bado hutaki kuwa Muislamu? Shida iko wapi? Shida ni kuoa.
Haa, shida siko, lakini siuko tayari vile.
Au uko tayari? Lakini leo tumeona Yesu alikuwa dini gani?
Mwislamu.
Na alikuwa akifuata matendo gani?
Alikuwa anafuata matendo mema.
Sawa. Kwa hivyo kwa machache si tutasema wama alaina ila albalaghul mubin, haiko juu yetu ila kufikisha. Vijana tumewashukuru sana, na wakati mwingine pia tukija tutawatembelea. Asanteni sana.
Sisi tunaweza uliza swali moja.
Uliza tu swali
Tumeelekea ile mwezi sasa ya kuchagua viongozi. Nyinyi Waislamu mnataka mnachagua nani ama pale juu?
hapo katika uchaguzi. Hiyo sio mambo ya kidini, unaona, hiyo ni mambo tu yetu ya nchi yetu. Inatuhusu, ndio nataka nikumalizie. Hiyo haingii katika dini. Ni wewe mwenyewe tu, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, wewe mwenyewe unajichagulia ule unataka. Maana viongozi wenyewe hakuna Muislamu wala hakuna Mkristo, si ni kweli? Viongozi wenyewe tunaita ni siasa, sawa. Hatujui mzuri ni nani wala hatujui mbaya ni nani. Ni wewe mwenyewe tu utumie akili yako uone kama ni Ruto umpatie, kama ni Raila umpatie. Hiyo ni juu yako mwenyewe.
Mwenyewe, lakini sasa hawa Wajackoyah
Asante. Wajackoyah ni kutupa. So hiyo sio mambo ya kisiasa. Naam.
Kuna hapa wanasemanga sijui ati sijui ukitoka Mkristo tiwede Muislamu, sijui kuna vile inaendanga, sijui unakuwa wazimu nini nini, inakuanga.
Hiyo ni uongo. Hebu nikulu. Unaona kama huyu cameraman wetu huyu hapa alikuwa ni Mkristo na sasa ni Muislamu. Amegoroka, ni mogoroki?
Si mogoroki.
Sio mogoroki, si ndio? Na ako na miaka mingi.
Ako fiti, ako fiti.
Ako na miaka mingi katika Uislamu.
Na usimwone pale ni cameraman, pia bado ni mwalimu, unaona?
Ni mwalimu bado.
Ule kiongozi wetu anatuongoza anaitwa Amir Yusuf Wambugu. Yeye ni ameingia katika Uislamu, sio Mogoroki, unaona?
Si Mogoroki.
Hii imani we mwenyewe katika hao wote tulikuwa na vijana wengi, lakini we mwenyewe ndio umeamua katika nafsi yako.
Hata ilikuwa tupatane na nyinyi tukiwa wote juu yangu peke yangu.
Ina maana ni wewe ulikuwa uongoze. Ni kweli kabisa.
Yeah, hiyo ina maana.
Hayo ni maneno ya kweli. So karibu katika Uislamu. Sasa nitakupatia namba yangu, alafu nitakuletea kanzu. Msikiti yetu ni ile pale. Hebu sijui kama utazoom ustadh, ndio msikiti yetu ile uko pale, si unaiona? Kwa hivyo tutakukaribisha na namba yangu nakupatia saa hii ili tuweze kufundishana mawili matatu.
Nitakuja pia na familia pia wao wanijoin huko tukisikizana na wao.
Hussein, hebu rudisha. Amesema tutakuja na
Tutakuja na familia, tukienda kwanza tuongee na wao nyumbani, tutakuja tuwajoin tukiwa sisi.
sawa, karibu sana. Familia ni bibi na watoto.
Bibi na mtoto mmoja.
Bibi na mtoto mmoja. Wewe nenda uzungumze nao, na kama pengine kutakuwa na tatizo, angependa kujua sana, namba yangu nitakupa.
Haya, nitazungumza na wao.
Tutakuja tukae pamoja kikao, tumfundishe mawili matatu, huenda atakubali Uislamu.
Haya, asanti.
Karibu sana ndugu yangu. Haya, tumesema ni Hussein. Haya, sawa Hussein, sawa tayari. 07.